Kwa upande wangu mimi nizungumzie swala la malezi. Kwa ukanda niliopo kuna changamoto kidogo. Maisha ya jamii ya watu wa kule, unakuta kuna nyumba ziko vijijini, lakini kuna nyumba ziko ng'ambo ya mto ambako ndio wanatafuta shughuli zao za maisha za kila siku. Kwa hiyo uangalizi wale watoto manake wanatakiwa wasome. Kwa hiyo unakuta pale kijijini imejengwa nyumba na wale watoto wanatolewa kule, pengine kama wana kaka yao wa darasa la nne au la tano, ndo anabaki na watoto pale kijijini, baba mama wote wanakaa shamba. Kwa hiyo hapa hali halisi kinachoendelea kwa watoto hao, kuanzia huyo wa awali, darasa la kwanza, darasa la pili, maana yake anapata malezi ya hawa watoto watupu, hakuna uangalizi. Wale watoto wanajilea wenyewe, na ndio maana unakuta kuna changamoto. Ukiangalia shule ya sekondari Ngorongo unakuta mimba nyingi sana kwa sababu ya changamoto. Wale watoto tangu wakiwa darasa la awali mpaka wanamaliza saba, wengi wao wanajilea wenyewe. Wakija sekondari ndio hivyo hivyo, akija Jumamosi akishapewa chochote kitu anakuja shuleni pale, pengine anapewa unga tu, hakuna hela ya mboga, pengine anapewa 2,000. Anatoka Nywili au Kipugira akapewa 2,000 ya mboga na pengine unga kilo 5, analetwa kuja kukaa pale sekondari ya Ngorongo ambayo iko Ndundu Nyekaza. Maisha ya wiki nzima mtoto anaishi hapo, anatakiwa afue na mambo mengine kama hayo.